Semaji, kwanza habari yako, lakini pia unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Sawa. Tangu mara ya mwisho pengine waandishi wanazungumza au wanasimba wanakusikia, ilikuwa ni jana Ubungo kwenye kituo cha mafuta, watu hupenda kuita Sheli, lakini unazungumza tena tukiwa hapa Karatu. Tupitishe safari ilivyokuwa, nini kilitokea, nini kimefanyika hadi wakati huu tukiwa hapa Karatu, lakini nini kinafata kutoka hapa kwenda mbele?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam siku ya jana tarehe 30 hadi kufika hii leo hapa vipi sauti au
Twende sawa.
hadi kufika hapa Karatu. Tumepita Arusha tukawachukua wanasimba wenzetu, tukapita Mto wa Mbu tukawachukua wanasimba wenzetu, na kituo chetu cha mwisho ni hapa Karatu. Na kabla ya kuelekea kwenye siku yetu ya kesho ambao ndo siku kuu ya Simba Sports, tukasema tuwe na mkesha wa Simba na kila mmoja ameshuhudia kwa mara ya kwanza tukifanya mkesha wa Simba, tukipiga mafataki kana kwamba ni mwaka mpya, lakini ilikuwa ni mkesha wa Simba kukaribisha miaka 90 ya Simba Sports Club. Imekuwa ni tukio bora sana, ni tukio jipya ambalo limeleta mvuto mkubwa kwa mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba hapa Karatu wameipokea Simba yao kwa mikono miwili, watu wanaenjoy, na kimsingi leo hakuna kulala. Tutakesha kutoka mida hii mpaka asubuhi, na baada ya hapo tutaelekea Ngorongoro kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na uzinduzi wa jezi ya Simba.
Nini ambacho kinabadilika ukitoka kuangalia uzinduzi wa mwaka jana ambao ulifanyika nje ya Dar es Salaam, kuna vitu vilifanyika, lakini pia ukija kuangalia mwaka huu nje ya Dar es Salaam kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika. Nini ambacho kinachangia haya mabadiliko? Kila ambavyo wiki ya Simba inaanza kuna mabadiliko siku ambayo uzinduzi unafanyika.
Mwaka jana hatukuwa na mkesha wa wiki ya Simba.
Ndio.
Tulifika Mafinga Iringa majira ya saa 7 usiku, lakini hatukukesha. Tukawasalimia tu watu pale uwanjani, tukaenda zetu kulala.
Sawa, tofauti wa mwaka jana na mwaka huu,
Mwaka jana hatukuwa na mkesha. Mwaka huu tukasema acha tuongeze thamani ya tukio letu la wiki ya Simba, na lenyewe ni kuwa na mkesha, na kila mmoja ameona baada ya kufika saa 6 kamili ambapo tunaikaribisha rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 8, tukaukaribisha mwaka wa Simba kwa kupiga mafataki, kuwasha ma smoke bomb na watu wamefurahi. Na rasmi sasa tumeianza wiki ya Simba, tumeanza kuitafuta miaka 90 ya Simba Sports.
nini sasa ambacho kinafuata mara baada ya hiki leo kumalizika hapa Karatu?
Baada ya hapa tunakesha mpaka asubuhi. Kama kuna mtu ataenda kulala shauri zake. Lakini sisi hapa ni mpaka asubuhi. Yaani wakati jogoo anawika anatupa sisi tuko macho. Yaani tunawika wote. Tukitoka hapo tunaingia kwenye magari, tunaenda zetu Ngorongoro. Tunaenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na niwaambie tu wana Karatu ya kwamba jezi ya mnyama iko hapa Karatu muda huu. Imelala hapa Karatu muda huu. Na watu wa Karatu ndio watakuwa binadamu wa kwanza kuivaa jezi ya Simba msimu huu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumekuja kuiheshimisha Karatu, kuja kuiamsha Karatu, na wanasimba wasubiri matukio mawili makubwa kesho.
Yapi hayo?
Uzinduzi wa wiki ya Simba pamoja na uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na sio tu matukio ya kawaida, ni matukio ambayo yanafanyika katika hifadhi ya Ngorongoro, moja kati ya hifadhi ambayo ina maajabu, ina miujiza, ina historia kubwa kweli kweli. Mnyama tunakwenda kuyafuata hayo maajabu, tunafanya uzinduzi wa wiki ya Simba.
Kuna aina ya kipekee ya uzinduzi wa jezi ya mnyama.
Wa kipekee sana ambao hujawahi kuona, hujawahi kushuhudiwa.
Tutauona kesho Mungu akipenda.
Kwa mashabiki ambao wanauza sasa kupata jezi kwa kesho taratibu.
Jezi itaanza kuuzwa kuanzia Kreta. Wale ambao watakuwa Kreta watanunua jezi yao hapo shilingi 45,000 na kuvaa hapo hapo. Yaani tunaingia na jezi ya zamani, tunatoka na jezi mpya. Hii unaoiona hii
Shusha kidogo tuone, shusha
mwisho wake kesho. Bye bye. Baada hapo nagawa. Sivai tena. Na ukiangalia hii jezi nilinunua mwaka jana mwezi wa 8, lakini mpaka leo bado ipo kwenye ubora wake ule ule. Hii jezi ukifunga magari mawili, ukaifunga juu huku, ukafunga kwenye gari na gari jingine ukafunga huku chini, alafu yale magari yakaenda the opposite side, yanavutana. Ehe, hii jezi haitatuki. Magari ya maana kweli kweli.
Kama la kwako lile.
Unajua wewe magari ya maana.
Kama ya mbugani haya.
Kama ya mbugani makruza.
Mbugani.
Unafunga huku, unafunga huku. Hii jezi haitatuki. Unaona? Magari hawezi kwenda, anapiga resi hapa. Mshe kuona paa mabula.
Anazuia namna hii.
Sasa ndio jezi hii ya mnyama. Sasa hii ni ya mwaka jana. Mwaka huu Jayrutty ameongezea ubora. Ya mwaka huu ndio ya unyama zaidi. Na ndio maana tukasema acha tukaizindulie Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro ni hifadhi ya ama ni eneo ambalo limejaa maunyama mengi kweli kweli.
Ngorongoro.
Imagine unazindua jezi. Wewe ushawahi kumuona nyumbu live? Sio nyumbu Manchester. Nyumbu mwenyewe ushawahi kumuona live? Yeye kumuona. Kesho utamuona nyumbu live. Ushawahi kumuona zebra? Punda milia. Punda milia akiwa na njaa, akishiba anakuwa zebra. Ushawahi kumuona zebra?
Ndiyo.
Akiwa na njaa ndo anakuwa punda milia. Ushawahi kumuona pofu?
Hapana.
Swala mkubwa kama nyumba.
Nyumba za zamani au sasa hizi?
Nyumba hii nyumba ya kuishi watu. Swala mkubwa anaitwa pofu.
Hapana.
Ushawahi kumuona nyati?
Hapana.
Utamuona kesho nyati. Sasa wale wanyama wote wale watakaa pembeni, wanatuzunguka, wanashuhudia jezi ya mnyama inazinduliwa. Na usishangae ukaona wanapiga makofi ya furaha. Nakwambia
Simba anapiga makofi.
utajua wewe hapa.
Swala.
Sheikh muona faru mweupe kama Rushain. Faru mweupe yupo Tobi.
Si tunaacha bwana jamani. Sawa semaji.
Shida yenu mimi nikiwahadithiaga mambo hamuamini. Kesho mtaenda kuamini wenyewe. Wewe unajua kiboko analala kwenye maji. Analala akiishiwa hewa anapanda juu kidogo hivi. Anavuta hewa. Alafu anarudi tena kulala.
Chini.
Kiboko.
Kiboko huyo.
Kesho tuna maajabu makubwa sana wewe hujawahi kuyaona.
Semaji umezidi kamba, mara mchanga unatembea, mara jamaa mbona unafanyia hivyo?
Kaka, Ngorongoro ni hatari.
Kweli? Mchanga utembee?
Mchanga unatembea shifting sand. Nitawapeleka kesho mkaone maajabu.
Utauona.
Na kama haitoshi, mtashuhudia maajabu ya fisi.
Anafanyaje?
Fisi.
Hey.
Fisi mtu fulani mshali mshali. Fisi ndo mnyama pekee ambaye haliwi. Yaani simba na wale wake wote hawezi kumuua fisi.
Sawa semaji. Hiyo kesho tutarajie tu matukio yao mawili au kuna taarifa nyingine njema utatupa wana Simba watazisikia?
Tuna taarifa mbalimbali tutapeana kesho.
Ndio.
Tutamtangaza msanii mkuu wa Simba Day, tutatangaza ratiba ya matukio ya Simba Day, tutatangaza timu ambayo tutacheza nayo kwenye Simba Day, tutatangaza ratiba ya timu yetu kurejea kutoka pre-season kule Rwanda.
Ndio. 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 Ndio.
Tutatangaza kila kitu kesho. Wana Simba wawe standby na mitandao mbalimbali ya kijamii. Dumbi akafunga leo.
Sawa. Sawa semaji. Kwa sisi ndugu zangu waliokuwa Morogoro huko Tanga na vijijini, jezi zikizinduliwa huko wapi Mbeya, Dodoma, watazipata wakati huo kama watu wa Manyara?
Habari njema ni kwamba Jayrutty amefungua maduka nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Yaani ukienda Makambako kuna duka la Jayrutty, Ukienda Mtwara kuna duka la Jayrutty.
Ndio.
Ukienda Mwanza kuna maduka ya Jayrutty. Shinyanga, sijui Musoma, sijui Bariadi, Simiyu, kote nchi nzima Jayrutty amefungua maduka. Na muda huu nazungumza nanyi, magari yapo barabarani yanatoa jezi Dar es Salaam, yanapeleka jezi mikoani.
Ndio. Ndio.
Yaani kesho ile tumezindua jezi na yale maduka yanafunguliwa watu wanavaa jezi zao.
Bwana, sisi tunashukuru semaji.
Mmeridhika?
Tumalizika.
Kiu imewakata kabisa.
Mimi nina swali la mwisho kama litakupendeza. Kulivyo huku hii hali ya hewa ya baridi na watu ambao wanaonekana huku, unataka kulala mwenyewe?
Karatu kuna wanawake wazuri sana ndugu zangu wote. Sio muongo.
Ehe.
Na kwa mantiki hiyo tumesogeza mbele siku ya kurudi.
Ehe.
Ilikuwa turudi tarehe 1.
Ehe.
Sasa hivi tunarudi tarehe 2.
Tarehe 2.
Nimegundua Karatu sio siku ya kulala siku au kuja siku moja. You need to rest.
Ehe.
Pumzike kidogo. Waandishi msio na wasiwasi. Mtaishi vizuri kabisa. Ipo hapo. Mtalala, mtaenjoy kabisa. Na mtapata raha.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante
Bwana, tusaidie naende huyu jamaa.
Sasa hapa waje Ningie ndani mara moja.
Unaelekea wapi president sasa hapa? Ndani, ndani.